Asalamu alaikum wapenzi wa Kiswahili, karibuni tuchambue msamiati wa Kiswahili wa siku ya leo. Tuanze. Moja, matuta. Matuta ni mafungu ya udongo yaliyoinuliwa kwa ajili ya kupanda mbegu. Matuta ni mafungu ya udongo yaliyoinuliwa kwa ajili ya kupanda mbegu. Mbili, kurashiarashia. Kurashiarashia ni kunyunyizia. Kunyunyizia haswa maji. Tatu, yungwa. Yungwa ni viazi vikuu. Viazi vikuu. Nne, kutokosa. Kutokosa ni kupika kwa kuchemsha kwenye maji. Kupika kwa kuchemsha kwenye maji tunaita kutokosa. Tano, yaya. Yaya ni mtu hasa wa kike anayefanya kazi ya kuwalea wana na kuwatunza. Mtu hasa wa kike anayefanya kazi ya kuwalea wana na kuwatunza kule nyumbani tunamuita yaya. Sita, lawalawa. Lawalawa ni namna ya vitu vitamu kama vile peremende. Vitu vitamu vitamu kama peremende tunaviita lawalawa. Saba, kupiga ndeki. Huku ni kuipanguza sakafu kwa ndondoki. Kuosha sakafu kwa ndondoki ndiko tunakuita kupiga ndeki. Nane, jambari. Jambari ni mtu mwenye nguvu. Mtu mwenye nguvu tutamuita jambari. Tisa, kuogofya. Kuogofya ni kule kuogopesha au kutisha. 10, vamia. Vamia ni shambulia kwa ghafla. Kushambulia kwa ghafla ni kuvamia. 11, matete. Matete ni nyasi kubwa zinazoota nchi tambarare yenye maji. Nyasi kubwa zinazoota nchi tambarare yenye maji ni matete. 12, ufukwe. Ufukwe ni ukingo wa bahari. Kwa jina jingine tutauita ufuo. Ufuo ni jina jingine la ufukwe ambao ni ukingo wa bahari. 13, tuna neno mboya. Mboya ni ndunde linaloelea linalofungiwa uzi kwa ndoana. Ndunde linaloelea linalofungiwa uzi kwa ndoana ni mboya. 14, tuna neno subiri ambalo maana yake ni ngojea. Ngojea ni subiri, ni ngojee, subiri, ngojea. Nilimsubiri, nilimngojea. Sawa sawa. 15, tuna neno kiriba ambayo maana yake ni mfuko wa ngozi. Mfuko wa ngozi tutauita kiriba. 16, nyemelea. Nyemelea ni endea polepole au nyatia. Nyemelea, endea polepole au nyatia. Naweza sema nilinyatia nyatia. Maana yake nilinyemelea au nilienda polepole. 17, sinia. Sinia ni sahani kubwa ya kuwekea chakula. Sahani kubwa ya kuwekea chakula ni sinia. 18, tuna neno sakamwa ambayo maana yake ni songwa kooni vile chakula kikikataa kupitia kooni. Kule kusongwa kooni, chakula kikikataa kupitia kooni, huko ni kusakamwa. 19, kitana. Kitana ni kifaa cha kuchania nywele. Kifaa cha kuchania nywele tunakiita kitana. 20, tuna neno manati ambayo maana yake ni silaha ya kupigia dege. Silaha ya kupigia dege ni manati au panda. Manati au panda. 21, mlafi. Neno mlafi ni mtu anayependa kula kwa pupa. Mtu anayependa kula kwa pupa ni mlafi au mroho. 22, tuna neno fuzu. Maana yake ni faulu. Fuzu ni faulu.
Kufuzu ni kufaulu. Sawa sawa. 23, neno ni foka. Foka ni sema kwa ukali. Au karipia, au payuka. Kusema kwa ukali, kukaripia au kupayuka, huko ni kufoka. 24, tuna neno songamana. Kusongamana ni kujazana, jazana. 25, tuna neno mburutwa. Mburutwa maana yake ni kokotwa. Kokotwa. Hiyo ndio maana ya neno burutwa. Natumai umeelewa msamiati wetu wa siku ya leo. Kila siku nitakuwa nakuletea misamiati hii, ndiposa uzidi kujiongezea misamiati utakayokuwa unaitumia unapozungumza, vile vile utakapokuwa unaandika Kiswahili chako. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya manufaa na inaelimisha, tafadhali usisahau kusubscribe na upende video zangu. Nashukuru kwa wote walio subscribe tayari, wanaopenda na kunitumia njumbe. Jambo hilo linanitia motisha sana kuzidi kuwaletea video zingine nyingi za kuelimisha. Tuonane katika video yangu ijayo. Kwa heri kwa sasa.